Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa JAPHET Zablon, ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo kwenye kundi la Zablon Singers. Tunayemzungumzia hapa ni rafiki yetu mpendwa ambaye ni ndugu yetu, mwanafamilia na mwimbaji, mwimbishaji kwenye kundi la Zablon Singers, lakini pia amekuwa ni mwenyekiti kwa muda mrefu na amekuwa pia ni mwalimu msaidizi kwa upande wangu mimi, Marco Joseph Bukuru. Kiuhalisia hatukujua kama familia kwamba ana tatizo la moyo. Hii imetokea tu ni kama ghafla na ni ugonjwa ambao umeuchukua takribani wiki kama na siku kadhaa, na imeanza wakati tulikuwa tuko safarini kuelekea Kenya kwa ajili ya ziara, lakini tulipofika pale akawa nasimulia kama hajisikii vizuri, na mwisho wa siku tukawa tumependekeza yeye pamoja na familia ya Zablon Singers kwamba tumruhusu arudi nyumbani. Na lengo kubwa ilikuwa ni kwamba mazingira tuliyokuwepo pale tulihisi kama labda kama shida ni ya moyo, kwa sababu tulijaribu kuonana na madaktari wa pale wakatudokezea tu kwamba huyu huenda na shida ya moyo. Tukasema kwamba kama shida ya moyo hii ni issue nyingine sensitive kiasi kwamba anapaswa kwenda kwenye hospitali ambazo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo akasafiri kutoka Kenya akatuacha sisi tukiendelea na huduma, kaenda hospitali ya Bugando kwa ajili ya vipimo, na hapo ndo wakawa wamemthibitishia kwamba tatizo lake ni kubwa, anahitaji kusafirishwa kwenda Mloganzila Moi pale Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo ukafanyika utaratibu maalum wa kumsafirisha, akasafiri na ndege na akapewa nesi maalum kwa ajili ya kwenda anaangalia afya yake, na alipofika kule siku iliyofuata akafanywa vipimo, na baada ya vipimo tukaambiwa gharama kama familia tukahusika kwenye hilo. Na baada ya hapo ilikuwa ni juzi sasa ile akawa ameingia kwenye matibabu, kaingia theater kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa moyo, na tukasubiria sasa kwamba subirie majibu ya Mwenyezi Mungu kwamba atamtoaje kwenye chumba cha matibabu. Lakini bahati mbaya kuelekea mida ya saa 6 saa 7 usiku na kuendelea hapo ndo tukawa tumepokea taarifa kwamba mwenzetu alivolala kwenye chumba cha matibabu hivyo ndivyo hakuamka tena. Kwa ufupi story iko hivyo. Kulikuwa na mtu maalum ambaye tulimwagiza kumsafirisha kutoka hapo na gari ya private mpaka boda, pia akawa amekuja kuchukuliwa na rafiki yake kutokea hapa hapa Kahama, ndo akamsimamia kwenye matibabu pale Bugando. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ratiba ni kwamba mazishi ni Jumapili na harakati za kuaga mwili wa marehemu zitafanyika nyumbani kwa marehemu Nyasubi, nyuma ya kiwanda cha Ndegesela, ukiwa Kahama, na mtaa unaitwa Mtakuja. Na kwa wale ambao labda sio wenyeji, ukifika tu pale ukiulizia kwa mkono wa Bwana ni rahisi kupapata. Kwa hiyo ratiba itakuwa ni Jumapili na mazishi itakuwa ni Jumapili, lakini taratibu zote zitafanyika hapa hapa Kahama, Shinyanga, nyumbani kwa marehemu. Marehemu ameacha mke na watoto 4.
Ni ngumu sana kulipokea kwa sababu Michael hakuwa mwalimu peke yake, alikuwa pia mshauri kwenye kikundi. Hata kama mngegombana, Michael alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuanza kuwashauri. Atawaunganisha nyinyi bila kujua. Lakini ni mtu aliyekuwa anatujali sana, wanakwaya wote. Alikuwa anatujali sana. Sio kutujali tu, alikuwa na upendo wa pekee. Michael ni mfano wa kuigwa kwenye Zablon Singers. Sisi ni familia, ni ndugu. Lakini kwenye undugu kuna urafiki. Alikuwa rafiki yangu pia. Siwezi kuzungumza, sikia uchungu. Ni vitu vingi sana ambavyo nimekuwa nikizungumza naye. Mbali na kwenye uimbaji, hata katika maisha yangu binafsi. Ni vitu vingi ambavyo tumekuwa tukizungumza naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi hata kukizungumza.